Unajua kuna watu wanapitia situation kama hizi ambazo unapitia wewe. Inaweza isiwe exactly the same, yani ifanane na wewe jinsi ambavyo imekutokea. Wanapitia mambo mengine na changamoto kwenye maisha yao ya kila siku. Swala la kuovercome, yani kupitia hiyo situation, kupita alafu kunyanyuka tena inakuwa ni ngumu kidogo. So mbali na maombi, kuna mtu yoyote labda ulikuwa unaongea naye?
Yes, ni Kinoge alinitafutia kwanza mwanasaikolojia. Yes, akaniweka chini, akaniweka sawa. Mpaka nimekuja kukaa sawa ndo tukasema sasa tuanze kuachia kazi. Hatuwezi tukasema kwamba jambo hili tuangushe, tushinde kuinuka kufanya kazi tena, hapana. Bado mimi watu wananidai. Kwa hiyo inanibidi nirudi kazini. Yeah.
Kabla ya kuongea na Kinoge, tujue Kinoge aliona nini, akakuitia mwana psychology.
Yeah.
Mwana psychology alikwambia vitu gani mpaka ikaishi. Nini hasa? Yani ulikuwa unajisikiaje? Yani nini ilikuwa inakutrigger, yani ukiona nini ama ukisikia nini?
Yeah, yani kitu gani kilikuwa kinakuumiza sana ukiona kwenye mitandao?
Kwa kweli stories zilikuwa nyingi. Stories zilikuwa nyingi, kila mtu Anjella hivi, Anjella hivi. Kuna mwingine anaongea ukweli kuwa naye karibu, lakini unakuta analiongea jambo kwa kulishadadia, ile inaumiza. Afu mimi siwezagi kumfuata mtu kumwambia bwana hivi na hivi. Mimi waga nikiona kwamba kuna jambo fulani halijakaa sawa, siwezi kukufuata, na nyamaza kimya.